Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha kitabu chake kama mwongozo, na huwezi kufanikiwa duniani wala kufanikiwa akhira mpaka uifate mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Allah. Na anayepuuza mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Allah ataishi maisha ya dhiki hapa duniani na ataangamia kesho akhira. Amma duniani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye anayepuuza mafundisho na makumbusho ya Allah katika kitabu chake, basi ataishi maisha ya dhiki, hata akiwa amepewa kila neema, lakini ndani ya moyo wake atakuwa hana utulivu wala hana raha. Ama akhira atakuwa ni mwenye kuangamia, waliyadhu billah. Kwa yote anayetaka kufanikiwa na yojitakia mafanikio duniani na akhira, basi arudie kitabu cha Mwenyezi Mungu, aisome kwa umakinifu na ayatekeleze mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Allah. Na katika Qur'ani kuna mengi Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Mara Mwenyezi Mungu atuamrisha moja kwa moja, waqimu sala wa atu zaka. Mara Mwenyezi Mungu atuhimiza kama wanadamu, ya ayuhan nasu taqu rabbakum. Mara Mwenyezi Mungu atuhimiza sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, na imekuja katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu mara 88 mwanzo wa aya, na tukiongeza katikati ya aya itakuwa ni 89 kama ilivyokuja katika aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Na hivi ndio ilivyo Qur'ani. Amri inakuja moja kwa moja, simamisheni swala. Amri inakuja kwa lugha ya kuwahimiza wanadamu, enyi wanadamu, mcheni Allah. Amri inakuja mara inakuja inaelekea kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Saa zingine Mwenyezi Mungu atuamrisha jambo na yuatilia mkazo kwa kuapa, kama vile mmoja wetu anavyoapa akisema wallahi Wabillahi watallahi. Na Mwenyezi Mungu naye waapa katika Qur'ani, walfajr wallayl walasr wadduha. Na pindi Mwenyezi Mungu anapoapa lazima utege sikio, kumaanisha kuna jambo zito alitilia mkazo. Lakini hakuna katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameapa viapo vingi kama vile ilivyokuja katika Suratu Shams. Allah ameapa mara 11 mpaka yule anayejua lugha ya Kiarabu na anayejua balagha yuatega sikio, kuna dharura gani Mwenyezi Mungu kutuapia namna hii? Yatosheleza akituambia fanyeni, yatosheleza akisema ya ayuhannas, yatosheleza akisema ya ayuhalladhina amanu, yatosheleza bila kuapa. Bali akiapa mara moja wala asr yatosheleza. Lakini Mwenyezi Mungu aapa wallahi, kama vile mtu aapa kwambia na kuapia kwa Mungu, wallahi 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 wallahi. Kila mtu atashangaa, kwa nini viapo 11? Kuna nini? Mwenyezi Mungu katika Suratu Shams aapa mara 11 kutueleza jambo, na bila kuapa tungemwamini, na angeapa mara moja ingetosha. Lakini Mwenyezi Mungu kukariri viapo mara 11 ni kuonesha kuna jambo muhimu ambalo mwanadamu lazima awe nalo, yataka tulifanye, au kuna jambo baya Mwenyezi Mungu ataka tuepukane nalo. Tuangalie viapo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sijui kama kijana wangu Qari Muhammad yuko hapa. Qari Muhammad amekuja, yusali. Sawa, naomba aje mbele akimaliza kuswali. Mwenyezi Mungu hapa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi waduhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Mwenyezi Mungu hapa mara 11, na hii wao hujulikana kama wao al-qasam. Washamsi, Mwenyezi Mungu hapa kwa jua, waduhaha walqamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sheikh Muhammad, niko na kijana wangu, naomba mumruhusu asome hiyo Shams. Kila mmoja amepewa kipaji, sio? Mi Qur'an sina sauti nzuri kama yake. Mwenyezi Mungu ambariki, mashaallah. Sheikh, naomba usimame hapa unisomee Suratu Shams.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Ahsan, jazakumullah khair. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa mara 11 yote Mwenyezi Mungu atueleza qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ameitakasa na kuisafisha nafsi yake. Na viapo 11 yanarudia katika nukta hii. Mwenyezi Mungu aapa tena yuapa na yuapa na yuapa kutuambia amefaulu aliitakasa na kuisafisha nafsi yake. Waqad khaba man dassaha, na ameangamia na kupata hasara yule ambaye aliitia uchafu na dosari nafsi yake. Na hapa pana swali. Je, sisi twaitakasa nafsi zetu? Twaisafisha nafsi zetu? Na ikiwa hufanyi, basi kuna mambo gani yatakuwa sababu ya wewe kuitakasa nafsi zako? Hii nafsi ina shari, nafsi ina maovu. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, alipokuwa akipanda juu ya mimbar alikuwa akisema alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Kila alipokuwa akitoa khutba, kila alipokuwa akifungisha nikah, yote alikuwa hasahau kujikumbusha na kumuomba Allah muepushe na shari ya nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameapa mara 11, usipoepukana na shari ya nafsi zako basi wewe umeangamia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikutana na Husayn ambaye ni babake Imran ibn Husayn. Alipokutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa mushrik, akiwa akiabudu masanamu, alimuuliza, ya Husayn, kam ta'bud? Ewe Husayn, wamuomba nani na wamwabudu nani? Na alikuwa mushrik. Waabudu miungu mingapi? Qala sab'a, mimi naabudu Mungu saba. Qala sittatun fil ardi wa wahidun fis sama, naabudu Mungu saba, sita wako katika ardhi na moja yuko mbinguni. Ndio maana wakaitwa mushrikin, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na mwingine, si ati kwamba hawaabudu Mwenyezi Mungu. Quraish na kufaru Quraish walikuwa muabudu Mwenyezi Mungu, lakini walikuwa wakiongeza miungu mingine. Ndio maana ushirikina. Tabu yao ilikuwa hawataki kumwabudu Allah peke yake, lazima wachanganyishe miungu mingine. Ndipo Rasul alipomwona Husayn, Imran ibn Husayn sahabi, asema Ar-Rasul alimfanyia da'wa babangu, akamlingania, akamuuliza swali hili, ya Husayn, kam ta'bud? Ewe Husayn, waabudu wangapi? Qala sab'a, naabudu miungu saba.
Sittatun fil ardi wa wahidun fis sama. Sita wako katika ardhi hii, kuna Lat, kuna Hubal, kuna Lat, Hubal na Uzza, na waabudu hawa katika ardhi, na Manat, na juu yake pia na mwabudu aliyekuwa mbinguni. Hapa duniani nina wasita na mbinguni nina moja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Husayn, faman alladhi ta'uddu liraghbatika wa rahbatik, ewe Husayn, katika hao ambao unaabudu, unapokuwa na haja, unapokuwa na jambo, na unapokuwa na uzito, na unapokuwa na tabu, labda kuna jambo walitaka ama kuna jambo wataka Mwenyezi Mungu akuondoshe shida au tabu, labda kuna khairi wataka kama riziki, labda kuna tabu kama maradhi wataka Mwenyezi Mungu akuondoshe. Mambo ya kia hivi, ikiwa una raghba na una rahba, kuna jambo wataka na kuna jambo walikimbia, huwa wamwelekea nani katika hao na waabudu wa saba? Qala alladhi fi samaa. Ikiwa mambo yamefika hapa, huwa simwelekei mwingine. Mambo yakiniharibikia sina njia nyingine, huwa namwelekea aliyekuwa mbinguni peke yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, aslim hatta uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha. Kuwa Muislamu, mwabudu Allah peke yake, na nitakufundisha jambo na nitakufundisha matamshi na nitakufundisha dua, itakufaa, itakufaa duniani na itakufaa akhera. Wacha kuabudu wengine, mwabudu aliyekuwa mbinguni peke yake. Aslim, silimu. Akasema basi nitasilimu ikiwa utanifundisha yale ulioniahidi, na nitaacha kuabudu walioko katika ardhi, tamwabudu aliyekuwa mbinguni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamtamsha shahada, akakubali shahada yake alipomwambia, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Natamka kwa ulimi na nakubali kwa moyo ya kwamba wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Na natamka kwa ulimi na nakubali kwa moyo ya kwamba wewe ni mtume wa Allah. Alipotamka hivyo akasema, mtume Mwenyezi Mungu, sasa nifundishe yale maneno ulioniahidi utanifundisha. Akamwambia, qul Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Ewe Mola, niongoze na unifahamishe. Ewe Mola, niepushe na shari ya nafsi yangu. Haya ndo maneno aliyoahidiwa. Na naam, dua hii ilikuwa sababu ya babake Imran ibn Husayn kuingia kwa Uislamu, kwa sababu alitaka kujua ni maneno gani atakayomfaa. Watukufu wa Uislamu, nafsi ina shari na lazima uwe tayari kuitakasa hii nafsi. Na Nabillahi Ibrahim alayhi salam alikuwa na ombi alipojenga Al-Kaaba, na ombi lake ni kwamba wataikusudia watu katika nyumba hiyo tukufu ya Al-Kaaba, na ombi lake ilikuwa atumilizwe mtume aje kuwafundisha dini ya Allah. Na naam, ombi lake lilikubalika. Baada ya miaka akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dua ya Nabillahi Ibrahim, Allah kuipokea aliposema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, wab'ath fihim rasula, na kuomba utumilize mtume aliyekuwa mmoja wao miongoni mwao. Na huyu mtume kazi yake iwe ni nini? Yatlu alaihim ayatik, awe ni mwenye kuwasomea aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, na awafundishe vitabu vyako tukufu. Walhikma, ikafasiriwa ni sunna. Wayuzakihim, na awatakase kutokana na shari ya nafsi zao. Na naam, alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naam, alitufundisha Qur'ani, na naam, alitufundisha kitabu cha Allah, na naam, alitufundisha hikma ambayo ni sunna, na naam, alitufundisha jinsi ya kujitakasa kutokana na shari za nafsi zetu. Ndio maana akamwambia Hussein, silimu, nitakufundisha sababu ya wewe kufanikiwa. Aliposilimu akamfundisha dua, Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Nataka muhifadhi dua hii kuanzia leo, nataka muiseme katika sujud na uikusudie kwamba Allah kuongoze na kufahamishe mengi na kujalia uifuate. Kadhalika Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya nafsi yako. Naomba muhifadhi, semeni Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Wajua mimi mwalimu nimezoea kufundisha, kwa hivyo nitarudia mara tatu, msichoke. Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Allahumma alhimni rushdi waqini sharra nafsi. Semeni bila mimi kuambia. Mambo yenu sawa, mashallah. Mkiomba hiyo dua na mimi naomba Allah watakabalie dua hiyo. Kwa hivyo Ar-Rasul alitimiza ahadi, alifundisha kitabu, akatufundisha hikma, juu yake akawa ni mwenye kutufundisha mbinu ya kuitakasa nafsi zetu. Mbinu ya kwanza ya kuweza kufanikiwa ili uitakase nafsi yako ni kuomba dua. Sawa hiyo, sio? Jambo la pili ni kuifahamu nafsi vile ilivyo. Kwa yeyote anayetaka kuitakasa nafsi yake, lazima aifahamu nafsi iko aina tatu. Kuna nafsi ambayo ina utulivu na imenyoka, ambayo inaitwa nafsul mutmainna. Na hii nafsul mutmainna, ukifika daraja hii, kisha mauti ikakufikia na nafsi yako umeipigana nayo na ukaitakasa na ukaisafisha mpaka ukawa ni mwenye kufika daraja hii ya nafsul mutmainna, basi we ni mtu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Na ukifika daraja hii, wabashiriwa peponi ukiwa duniani kabla hata hujapelekwa kaburini. Si maneno yangu, maneno ya Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Maneno ambayo malaika wanapokuja na malakal maut anaposhuka, anapotoa roho yako, malaika wanakuja kukupa bishara, kisha anakuambia, ewe nafsi iliyotakasika ikafika daraja ya kuwa na utulivu, basi nafsi hii twakubisharia, toka katika hii mwili na ukutane na Allah, na Mwenyezi Mungu umepata radhi zake. Kisha Mwenyezi Mungu asema, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kuna watu huitakasa nafsi zao mpaka wakafika level hiyo. Kuna watu huitakasa nafsi zao na wakapambana na shari ya nafsi zao mpaka wakafika level hiyo. Na hii ndo Mwenyezi Mungu atakatufikie. Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha, tazkia nafsi, uitakase na uipambane nayo mpaka uifike daraja hiyo. Na hii haikuji hivi hivi, lazima upambane nayo. Aina ya pili ya nafsi Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani. Ya kwanza ni an-nafsul mutmainna, ya pili ni an-nafsul lawama, nafsi ambayo itakulaumu pindi unapokuwa ni mwenye kushindwa kufanya khairi. Mtu hujilaumu, yuatibu nafsa. Au saa zingine wajilaumu pindi salatul fajr ulisikia simu ikilia, umeweka alamu, umeamshwa na mke wako, mtoto wako, babako, mamako, wamekuamsha, alfajiri, alfajiri. Ah, sawa, nipe dakika 5, dakika 10, ikakupita mpaka jua ikatoka, mpaka jua ikachomoka. Kisha baadaye asema shit, kwa nini imekuwa? Hii hujulikana kama an-nafsu lawama, na Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, yasema Bismillahir Rahmanir Rahim, la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsi lawama. Kisha kuna aina ya tatu ya nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani, ni nafsi ambayo amaratun bisu, inakuamrisha maovu na machafu na mabaya. Allah asema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi inakuamrisha mabaya. Nafsi huwa katika hali hizi tatu, na katika wiki moja mara nafsi al-ammaratun bisu inakuwa na nguvu, mara waiona katika hiyo hiyo wiki umetoka kusikiza mawaidha, umeamua kuswali usiku, kusoma Qur'ani, imani imepanda, waona uko katika nafsul mutmainna, watamani ufe katika hali kama hiyo. Watamani unapoenda haji na umra, unapokuwa mbele ya Kaaba, roho moyo wako umelainika, walia, una khushu', una taqwa, umefika daraja nafsul mutmainna. Ukirudi kutoka haji na umra, waona sasa mambo si kama vile. Sasa kuna wakati nafsul mutmainna hupatikana katika nafsi yako, na kuna wakati hiyo nafsul mutmainna hukuponyoka, ukaanza kulegeza kamba, ukaanza kujilaumu kama una imani. Kuna watu wengine hata hawajali, lakini ukiwa na imani, khairi ikikupita wajilaumu, shari ikikupita, khairi shari ukifanya wajilaumu. Kwa nini mimi nilimtukana yule mtu? Kwa nini mimi nilimsengenya? Kwa nini mimi niliiba? Kwa nini mimi nilimsalimia yule mwanamke kwa mkono wangu? Kwa nini ilikuwa haifai? Wajilaumu. Lakini lawama hii itapatikana ikiwa una imani. Na kuna wengine wakifanya maovu hawajali, na kuna wengine wakikosa kufanya mema hawajali. Sasa hii hali yake huu atakuwa na nafsul mayyit. Ndipo aima wakasema kuna watu tunaona wako hai, lakini wallahi washakufa kitambo. Ni vile tu mwili unatembea, lakini nafsi imekufa na moyo umekufa. Qalbun mayyit, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Qalbun la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara, moyo uliobadilika na nafsi iliyobadilika haijui khairi ya kufanya wala haiepukani na shari, yote sawa. Akiamka asubuhi huenda na hali yake vile inavyokuwa, jioni huyu yuko katika hali ya hatari.
Na nafsi hii hali ni hali mbaya ya kuamrisha kila saa kufanya maovu, machafu, dhulma, maudhia. Hii ni hali ya nafsi. Kwa hivyo ukitaka kuitakasa nafsi yako, mwanzo elewa hizi nafsi tatu, aina tatu aliyotaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Sasa wewe jiulize leo, nafsi yako iko katika hali gani? Je, imani yako iko sawa? Je, takwa yako iko sawa? Je, uko katika qalbul mutmainna? Basi ikiwa leo uko katika hali hii na mauti ikakufikia katika hali hii na malakal maut akaja katika hali hii, na kubashiria kwamba waingia peponi biidhnillah, kwa ushahidi wa Qur'an, ya ayatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ij'alna minhum ya rab. Namuomba Allah, semeni amin. Namuomba Allah, namuomba Allah aliyekuwa juu ya arshi yake anijalie mimi na kujalie wewe, na yote ambaye anayetusikiza asitujalie tutoke duniani ila tumefika katika daraja hii ya nafsul mutmainna. Wapendwa Waislamu, ukitaka kuitakasa nafsi yako, kando na dua, kando na kujua nafsi iko katika hali gani, saa zingine nafsi wapata kujilaumu. Je, leo kama huko katika nafsul mutmainna, je, angalau uko katika nafsul lawama? Je, inakuchoma kwamba umeshindwa kufanya khairi? Ulitaka kuswali swala usiku leo ikakupita, je, wajilaumu? Ulitaka kuswali salatu aljamaa, salatu almaghrib hivi sasa ikakupita, wajilaumu? Khairi imekupita, wajilaumu? Umeteleza ukamudhi Allah au ukamudhi mja wa Allah. Je, wajilaumu? Kwa nini mimi nilifanya hivi? Kama hauko nafsul mutmainna hivi sasa, je, angalau uko katika nafsul lawama? Ikiwa hauko katika nafsul mutmainna wala hauko katika nafsul lawama, je, uko katika hali gani? Uko katika hali ya nafsi kukughilibu? Haulaumiwi pindi unapopata fikra mbaya, kwa sababu kupata wazo na fikra mbaya si wewe, ndo kazi ya shetani. Wala usijute. Lazima tutofautanishe mambo mawili. Waswasi al-khannas, si mwajua Allah ametutajia katika Qur'ani tujilinde kutokana na shari za huu waswasi al-khannas. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin malikin ilahi min sharri alwaswasil alladhi yuwaswisu fi min aljinnati. Waswasi alkhannas inayokuja kwa akili yako hulaumiwi, kwa sababu hauna njia ya kujiepusha nayo. Shetani atakutumia, atakurushia fikra, wazo kwa akili yako. Sasa wewe ni useme a'udhu billah hapo kwa hapo uirudishe. Shetani hana uwezo zaidi ya hapo. Uwezo baada hapo ni nafsi yako. Imma nafsi itaipokea ama itaipinga. Imma itaipokea ile wazo ianze kuwa fikra, uanze kuifikiria, uanze kufikiria. Ulama wanasema mpaka mtu afanye madhambi huwa kuna level zinapitia. Shaitan huleta idea, fikra, wazo. Ile fikra anaitupa katika akili yako ni nazgh. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'ul alim, ay sami'un bidu'aik alimun bihalik. Ikija fikra mbaya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hapo kwa hapo.
Lakini usiposema a'udhu billah na ukamuomba Allah ukashindwa kumwomba Allah akulinde na shari yake, ukaikubali fikra ile, ukaanza kuyafikiria, sasa ina move from idea to thought, inatoka kutoka wazo inaanza fikra, unaanza kuyafikiria. Ukianza kufikiria inakuja khita nyingine, inakuja shahwa, inakuja desire. Idea, thought, desire. Inakuja kama wazo, unaanza kuifikiria, sasa matamanio inakuja shahwa. Kutoka desire watamani, wafikiria nafsi yako, mvutano katika nafsi yako, kisha ikakita. Ikikita inakuwa ni passion, waitaka lile jambo, wataka kulifanya lile jambo, wangoja tu fursa ulifanye. Baada ya hapo ni kuanguka katika mtego, kwa sababu mambo mawili yakikusanyika pamoja, hata uwe nani utaanguka. Hata uwe ni imamu wa msikiti, uwe ni mwenye kuosha msikiti, uwe mwalimu wa Qur'ani, uwe mwanafunzi wa Qur'ani, uwe mwanasiasa, uwe mfanyabiashara, mtu yoyote, mambo mawili yakikusanyika, illa man asamahu Allah, wanakuwa ni wenye kufeli, wanaanguka katika mtego huo. Mambo haya mawili ni gani? Pindi imepita fikra, ikaja, imepita katika wazo, ikaja fikra, ikaja shahwa, ikaja hamu. Una lile hamu la kufanya hiyo dhambi na fursa imetokezea ya kufanya hiyo dhambi, ushaanguka, waliyadhu billah. Ndio maana sisi Waislamu twakusanya mambo mawili kwa pamoja, tuepukana na fursa za kufanya dhambi na tuepukana na nafsi na wasiwasi isifike huko, kwa sababu mawili haya yakikutana pamoja, hamu ya kufanya lile jambo na fursa ya kufanya lile jambo, utateleza. Ndio maana katika sheria ya Mwenyezi Mungu twakatazwa tusimsalimie mwanamke ajnabi kwa mkono. Ndio maana katika sheria ya Mwenyezi Mungu twakatazwa tusikae na mwanamke tuweza kumuoa faragha peke yetu. Kwa nini? Kwa sababu fursa ile ikikutana na hamu, khalas, utafeli. Sijui kama naeleweka. Hata we nani, hata we nani, watu wengi wakifika daraja hiyo, fursa ya kumuasi Mwenyezi Mungu, opportunity na shahwa kukutana, wengi hufeli, illa man asamahu Allah wa qalilun minhum. Maashara almuslimin, Nabillahi Yusuf alayhi salam, fursa ya kumuasi Mwenyezi Mungu ilikuja mbele yake, milango yote ilifungwa, lakini shahwa hakuwa naye, alighilibu, alikuwa na imani ya nguvu. Ni wangapi ambao wakipata fursa hiyo kwa sababu ya imani yao wanaweza kuepukana nao? Illa man rahima Allah. Ndio maana sisi kama waumini, ikitokezea fursa ya kumuasi Allah twakimbia, kwa sababu hatujiamini, hatujui shari za nafsi zetu. Na kama mu'min tuepukana na fitna, tuepukana na mambo ambayo yanapelekea mtu kuanguka katika maasiya, na tuepukana na maasiya kwa njia mbili, kwa kuepukana na zile fursa na kwa kujenga imani yetu. Lakini ukisema imani yangu iko sawa, kweli huenda ikawa sawa, lakini siku moja an-nafsu ammaratun bisu ikakupata, ukatoka katika nafsul mutmainna ikafika katika nafsul ammaratun bisu. Ndipo washangaa, huyu sasa alikuwa mcha Mungu, huyu hatukutarajia afanye hivi. Nafsul ammaratun bisu imekuja pamoja na fursa ya kufanya nini? Ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, ningependa baada ya nukta hizi nieleze njia nyingine ya kujiepusha Na kuweza kuitakasa nafsi yako. Yeyote anayetaka kuitakasa nafsi yake basi ajikumbushe akhira kila wakati. Na ukitaka kujikumbusha akhira, mwanzo jikumbusha mauti. Je, mwisho wangu utakuwa vipi? Kila ukifikiria mwisho wangu utakuwa vipi, je, mimi nitakufa katika hali ya nafsul mutmainna, ama nitakufa katika hali ya nafsul lawama, au nitakufa katika nafsu al-ammaratu bisu? Nikikutana na malakal maut, nafsi yangu ikitolewa, ya ayatuha nafs, ikitolewa itakuwa je ni mutmainna ama itakuwa katika hali gani? Kule kufikiria mwisho wako utakuwa namna gani itakufanya ujinyoshe, itakufanya ujisute kila saa kuona kwamba bado sijafika, wacha nifanye bidii, hii siwezi kufanya. Je, mauti ikinifikia katika hali kama hii? Kila unapokuwa na wasiwasi mwisho wako utakuwa vipi, itakusaidia ujinyoshe. Kando na hayo, kule kukumbuka mauti kwamba dunia ni mapito itakufanya usiangalie dunia sana. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuhusia akasema, akthiru min dhikri hadhimi ladhat. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, kuntu qad nahaytukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Jikumbusheni yale ambayo yanayokata ladha na hamu ya dunia, yanayokata ladha na hamu ya dunia. Mauti hukata ladha. Ukifanya jambo ukakumbuka mauti, ile hamu ya lile jambo huona kwamba haina maana. Tatoa kisa. Kuna mmoja katika ndugu zetu, sitamtaja jina, ajulikana, Sheikh Nuruddin Kishki, amjua vizuri. Mmoja katika ndugu zetu ambaye tumpenda, kwa bahati mbaya hakuweza kujiunga na sisi kwa dharura isiyopokana nayo, akabakia Kenya. Na Mungu Allah mhifadhi ndugu yetu Hassan. Walichanga wakanunua gari ya janaza, kisha wakaeka ile alama ya muitaje ile mataa nembo ama king'ora. Sisi kwa Kenya tutasema king'ora, nyinyi muitaje hivyo hivyo. Wakaeka kule juu na mbele wakaandika janaza. Wengi waandika ambulance, sio? Wao wakaandika janaza, wakaandika swali kabla hujaswaliwa. Akatumia hikma kuwafanyia da'wa watu walaji miraa. Sijui kama mwajua miraa huko. Mwajua sio? Mirungi. Kwa bahati nzuri nchi yenu hairuhusiwi. Kenya kwetu tuna mashamba ya miraa, mirungi. Insha Allah, wakati wa alasiri tuna sehemu nyinyi mwaita Forodhani, sisi Mombasa tunaita Lighthouse. Pale Lighthouse kuna msikiti, kando ya msikiti kuna baraza, watu huangalia bahari kama vile Forodhani watu huangalia bahari hapa Zanzibar. Wakalagati. Yeye huwa akaenda akachukua gari yake ya janaza akaipark mbele yao, na gari pale imeandikwa janaza swali kabla huja swaliwa. Wale walaji miraa wakila wana gari mbele yao, ile handa zikashindwa kupanda. Kila wanapojaribu wakiangalia hivyo, wanaona ile mauti imewekwa mbele ya macho yao, mpaka wakainuka akamwambia, mwambie huyu atoe gari mbele yetu, mwambie itoe hii gari mbele yetu. Kwa nini? Kwa sababu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akthiru dhikri hadhimi ladhat, jikumbusheni yale ambayo, jikumbusheni lile ambalo linalokata utamu na ladha za dunia. Mauti hukata ladha. Hawa Wakashindwa kujistarehesha na miraa yao na munkar wanayofanya, kwa sababu mauti, gari ya janaza imefanya nini? Bila kuzungumza ikawa dawa tosha. Wengine wakatema wakaenda msikitini, wengine wakasema mfukuzeni huyu na gari lake. Naye hakufanya, alienda akapaki gari pake. Watu wanapomuasi Mwenyezi Mungu, mauti inapokujia hawapati tena ladha ya yale wanayotaka kuyafanya. Kwa yule ambaye anaitaka kuitakasa nafsi yake, ajiulize mwisho wangu utakuwa vipi? Na kwa yule ambaye angependa kuitakasa nafsi yake, ajikumbushe mauti. Na kwa yule ambaye anaitaka kuitakasa nafsi yake, aijaribu kukata tamaa kubwa na nyingi ya dunia. Kupenda dunia si aibu, ndivyo tulivyoumbwa, wala halaumiwi mtu kupenda dunia. Watuhibbuna almala hubban jamma, ndivyo alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Lakini huwa ni aibu ikiwa utaitanguliza dunia yako na ukaipuuza akhera yako. Kufanikiwa si hapa. Kufanikiwa si kuwa na nyumba, magorofa, mali, senti, pesa kwa mabenki, magari, wake, watoto, umaarufu kwa mashuhuri. Haya yote si kufanikiwa. Kufanikiwa ni yule ambaye ameingia peponi na akaepukana na adhabu. Allah sema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Allahumma ij'alna min alfaizin. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika njia ya kuitakasa hii nafsi ni kujikumbusha kwamba dunia ni mapito. Katika mambo ambayo itakusaidia kuitakasa nafsi yako ni kuikumbusha siku utasimama mbele ya Allah. Kila ukikumbuka kwamba kuna siku nitasimama mbele ya Allah na nitalipwa kulingana na vitendo vangu, nafsi hii itanyoka. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kwa yote mwenye kutaka kuitakasa nafsi yake, basi afanye bidii kila wakati ajikumbushe kuna siku nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na nikisimama mbele yake Mwenyezi Mungu atanilipa kulingana na vitendo vangu. Ewe nafsi nyoka, ewe nafsi jirekebishe, ewe nafsi wachana na hii shari. Katika mambo ambayo yanayosaidia nafsi hii kuinyoka na kuinyosha nafsi hii ni kuifungamanisha na kitabu cha Allah na Qur'an al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kwamba kushikamana na Qur'ani kadhalika na kushikamana na Sunna inakuwa sababu ya kuitakasa hii nafsi. Kwa ushahidi wa Qur'an, Allah asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ni yeye Allah aliyemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamtumiliza na Qur'ani aliyetusomea, yatlu alaihim ayati, na akisoma Qur'ani wayuzakihim. Wahisi nafsi inapenda shari, wahisi nafsi yako imekuwa amaratun bisu, wahisi nafsi yako imekughilibu, Wahisi nafsi yako shari yake imekuwa ni nyingi, soma kitabu cha Allah. Isome kitabu cha Allah, itaitakasa hiyo nafsi. Nakumbuka aya hii, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kwa yeyote ambaye anayetaka kuitakasa hii nafsi, aisome Qur'ani, aifahamu Qur'ani, azingatie mafundisho ya Qur'ani, ayatekeleze mafundisho ya Qur'ani. Kuisoma Qur'ani itakutakasa. Ukitaka utakasike zaidi, isome na uifahamu. Ukitaka Qur'ani kutakase zaidi, soma, ifahamu na uzingatie mafundisho yake. Ukitaka Qur'ani kutakase zaidi, isome Qur'ani, ifahamu, izingatie na uyatekeleze mafundisho ya Qur'ani. Itakuwa hii nafsi umeiweka sawa na umeitakasa kiasi cha kuwa mauti ikikufikia utakuwa katika daraja ya wale ambao wanaoambiwa ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Allahumma ja'alna minhum. Hapo inshallah tutakuwa tumefikia kikomo cha darasa yetu. Ni mengi ya kusema, lakini khairul kalami ma qalla wa dal. Kwa hivyo nimewaambia jambo la kwanza ni dua. Jambo la pili, ifahamu nafsi vile ilivyo. Kuna nafsu almutmainna, kuna nafsu allawama, kuna nafsu amaratun bisu. Tukaeleza katika njia ya kuitakasa hii nafsi ni kujikumbusha na kujiuliza mwisho wangu utakuwa vipi? Je, mauti ikinifikia nitakuwa katika kundi gani? Nitakuwa katika mutmainna? Je, nitakuwa katika lawama? Je, nitakuwa katika amaratun bisu? Kwa hivyo jambo la tano, ujikumbushe. Tumesema jambo la kwanza dua. Jambo la pili, fahamu an-nafsul mutmainna ni gani, fahamu an-nafsul lawama ni gani, fahamu an-nafsu amaratun bisu ni gani. Kisha baada hapo jiulize, namba tano, jiulize nikifa nitakufa katika hali gani mimi? Kisha baada hapo jikumbushe kufa. Kisha baada hapo ujikumbushe kwamba kuna mauti na kuna kwenda kaburini. Kisha baada hapo ujikumbushe kwamba kuna siku ya kusimama mbele ya nani? Allah. Kisha baada hapo ukiwa hapa duniani, hayo ni ya akhira. Ukiwa hapa duniani isome kitabu cha nani? Cha Allah. Kisha uifahamu kitabu cha, kisha uzingatie mafundisho katika kitabu cha, kisha juu yake uwe ni mwenye kuyatekeleza mafundisho katika kitabu cha. Nafikiri hayo tukiyatekeleza hayo yote tutapata nafsul mutmainna. Mwenyezi Mungu atufikishe huko inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.